Na boli limeanza tayari na JKT Tanzania ndio ambao wameanzisha huu mchezo. Kisukuma ule mpira katikati mwa uwanja. Guswa mpira ambao Tabora United wanakaa vyema kujaribu kuondoa. Anuari Kilemile amevushwa mpira kwenda kutafuta nafasi sasa kwa Shiza Ramadhan Kichuya. Shiza Kichuya kwenda kutafuta nafasi. Shiza Kichuya eneo la tano anaweka mpira Dilunga ashindwa kutumia nafasi hiyo. Nyota wa zamani wa Azam FC na Tanzania Prisons. Zungusha ule mpira juu juu ndani, agoka kichwa lakini kwenda kusave. Sushima fanya kazi yake nzuri sana kwenye eneo. Ismail Aziz piga mpira ambao anagonga ndani, ule mpira ambao anaondolewa Bocco! John Raphael Bocco ni katika nafasi ambao wanaitumia vyema JKT Tanzania kupata bao la kuongoza. David Bryson Kichuya pitisha pasi nzuri kwenda kwa John Raphael Bocco ambaye amepita tena kutafuta nafasi. John Bocco kwenye nafasi tena, Bocco! Super legend John Raphael Bocco, icon ya Premier League ya Tanzania, amechomoka nyuma ya safu ya ulinzi ya Tabora United kwa pasi nzuri sana ya kukata ile. Haya, John Raphael Bocco kwenda kupambana tena, ambayo imechezwa foul kwa John Bocco. Mwamuzi anamuonesha kadi ya manjano nahodha wa Tabora. Kikosi cha kwanza cha Yanga kabla ya kwenda nje na kurejea tena nchini. Ismail Aziz Kada, Bocco na mpira Kada, Ismail amekosa nafasi ya wazi. Haya, Heritier Makambo, pasi nzuri kwa Nelson Munganga. Offen Chikola anaweka bao. Offen Chikola. Tabora United matumaini yanakuwa makubwa sasa. Pasi nzuri ya aliyekuwa bench Nelson Munganga. Morris Chuku. Haya, imepitishwa pasi nzuri kwenda kwa Yacouba Sogne. Inawekwa pasi nyingine nzito ndani kwenda kushambulia, lakini mpira unakatiza ule. Offen Chikola kunapambana kuandika bao jingine kwa upande wa Tabora. Filimbi ndio inakamilisha kipindi cha kwanza, kipindi ambacho tumeshuhudia mabao matatu yakifungwa. John Raphael Bocco dakika 21 na dakika 26 akiweka mabao mawili kwa JKT Tanzania kujaribu kusukuma mashambulizi ili kusawazisha na ikiwezekana kushinda mchezo. Tayari filimbi imekwisha pulizwa kuashiria mwanzo wa dakika 45 za pili. Tabora United wakianzisha mchezo katikati na kutoa mpira nje. Ni JKT dhidi ya Tabora United. Kuna mpira tena Yacouba Chikola, setup nzuri kwa Chuku. Chikola tena inapigwa cross ndani kutafuta nafasi, Banele kina anakamata kipa. Ilikuwa shambulizi zuri ambalo lilianza kujengwa kwa ufasaha kabisa na Tabora United. Kile kazi nzuri amefanya Banele Junior. Saidi Ndemla, pasi nzuri kwa Ed Songo. Songo. Songo weka pasi ndani, Songo! Ana kismart bwana. Ameingia pale juu kuchukua nafasi ya John Bocco na anafanya kazi yake njema kabisa ya kuweka mpira kwenye net. Edward Songo, moja ya washambuliaji royo kabisa kwa upande wa JKT Tanzania. Bao la tatu kwa JKT. Said Hamisi Ndemla napigwa pasi ndefu kutafuta njia kwa Ismail Aziz Kada. Ismail Aziz ametumia mikono nje ya eneo lake na mwamuzi anaingia mfuko wa nyuma Kadi nyekundu kwa mlinda mlango. Kadi nyekundu anaoneshwa kipa wa Tabora United. Haya, anakwenda nje kipa ambaye tayari nyavu zake zimetikiswa mara tatu. Inaonyeshwa kadi nyekundu. Hii hapo alikuwa nje kabisa ya eneo lake. Said Hamis Ndemla! Mwamuzi ameiamuru ile kwamba chuma kiende kati, lakini wachezaji wa Tabora United wakiamini kwamba ilipaswa kuwa indirect kick. Haya, kwenye bench la Tabora kuna adhabu inakwenda kutokea. Inaonyesha kadi ya manjano mmoja wa wale ambao wapo. Haya, Said Hamis Ndemla pitisha pasi nzuri kwenye njia kwa Shiza, ainawekwa tena pasi lakini anashindwa kutumia vyema mpira ambao umetoka nje, ambaye ni offside. Akitaka kuwa mchoyo Shiza. Moses Msuka Nywele cheza pasi kwa Berege Nguya. Msuka Nywele naingiza pasi zito ndani huku mpira unapita na kutoka nje. Ambayo hiyo ni goal kick. Yakuba kwenda kucheza mlinda mlango na inakuwa kona, faida ya Tabora. Haya, Faria jaza ule mpira juu juu ndani, unagonga kichwa, anaupa tena ngazi na kutoa mpira nje, anaambiwa kona nyingine. Kazi nzuri anaifanya Yakub Suleiman. Haya, Faria Undongo anaujaza ule mpira ndani, naambiwa bado yupo sehemu salama Nelson Munganga. Jaza na cross ndani, mpira ambao unapita kwenda kuweka ndani. Yacouba Sogne anafunga bao la pili kwa upande wa Tabora United. Dakika tatu zinaongezwa kukamilisha mchezo. Bado ni muda mwingi na Tabora huenda ikawasukuma kufanya kitu zaidi licha ya kuwa pungufu. Mwamuzi anafidia muda ambao mlinda mlango alikuwa chini na kupatiwa matibabu kwa upande wa JKT. Haya, Ndemla na filimbi ya kukamilisha mchezo nje ambayo inasikika ikiwa ni pointi tatu muhimu kweli kweli kwa JKT ambao wamepambana. Kilichofanyika kipindi cha kwanza ndicho ambacho kimekwenda kufanyika kipindi cha pili. Mabao matatu yalifungwa kipindi cha kwanza, JKT walienda mapumziko akiwa mbele kwa 2-1, lakini dakika 45 zingine idadi ile ile ya mabao imefungwa na kuleta mabao 6, JKT wakifunga mabao 4, Tabora wakifunga mabao 2. Ni mwisho wa mchezo huu, ni pointi tatu ambazo zimesalia JKT. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, nikutakie jioni njema.